Dunia hii majina zile ambayo ziko popular ni mbili, ni ya Mungu na ya shetani, kwa sababu kila mmoja akiomba Mungu lazima atataja shetani, na hapo hapo kuna wale wanatumia nguvu ya shetani kuomba Mungu na kucriticize shetani. Ndio pia naye tukikuja kwa hii mambo ya siasa, watu wengi wanasema serikali ni mbaya. Sawa, ni mbaya, na pia baadhi ya hawa hawa wanasiasa wenye wako opposition wanapewa pesa na serikali, wako kwa payroll ya serikali kucriticize serikali na kuenjoy watu wale ambayo wako wapi? Upinzani. Watu wengi, wanasiasa wengi wako kwa payroll tena ya serikali na wana criticize kabisa serikali, unadhani hawa ni opposition, kumbe hawa kiundani ni project. Aya, na sasa tukikuja sasa hivi kwa hawa watu wote ya opposition, ni mtu mmoja tu ndiye ametuelezea wazi wazi, yeye akipata upresident ambayo ni Wajackoyah, anasema ataruhusu watu kuvuta bangi, ataruhusu watu kupanda bangi, na hii bangi ikiuzwa utapata pesa mingi sana, hata tuseme nusu eka kwa mwaka utakuwa umepata zaidi ya milioni, kwa sababu kulingana na international market bangi iko very very marketable. Aya, na sasa hawa wengine wote kwa mikutano zote wenye wanaenda ni kucriticize serikali na kusema Ruto must go one term. Utuambie, tukikupatia saa hii kura utatufanyia nini? Kwa sababu last time Ruto alituenjoy hivyo hivyo, alisema watu wa mkokoteni, mama mboga, sijui nini, tukawekwa kwa mkokoteni, tukasukuma, tukamfanyia yeye kampeni, tukampa kura zetu na wakatudundisha nje. Sasa wewe huwezi kuwa tu kwa kila mkutano unaenda kupiga kelele Kasongo one term na mkutano inaishi. Utuambie, tukikupatia kura within 100 days utabadilisha maisha yetu vipi? Sisi tunaumia, hatuna pesa, hatuna kazi, hatuna lolote. Sasa wewe mwenye unataka kura, mimi mwenyewe niko na uwezo ya kumpa wewe zaidi ya kura 10,000. Uniambie mimi na hawa wenye tutakupa wewe utatubadilishia maisha yetu kivipi? Tu mwanze kuongea siasa ya kuelimisha watu, siasa ya maana. Wacha tu kupiga kelele Kasongo one term. Hiyo hiyo tumesikia Kasongo kweli ni one term. Aya sijui nini one term. Hatutaki kusikia hiyo maneno. Utuambie wewe utabadilisha maisha ya Wakenya kivipi? Uchumi utabadilisha kivipi? Hiyo ndio point nataka kusikia nyinyi wanasiasa. Wacha kutupigia kelele kila siku kurepeat Kasongo Kasongo, hiyo tu imesha kuwa monotony kwetu.